Bwana, mbele yangu nina mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, wa Azam FC, lakini pia wewe unahitaji Madunduka.
Madunduka. Huyu Dunduka, huyu Kacholile Kachola Azam FC.
Kacholile
Kacholile Kachola.
Mbona mmewapa jina hilo?
Eh?
Mbona mmewapa jina hilo?
Ah bwana, hawa kuna mtu mmoja huwa anawaponza sana.
Nani huyo?
Yaani tamaa ndo zilizomponza. Yaani yeye kaleta tamaa kwa Faisali tukampa yule mtoto kafika kule naye kawabwa nyenye. Yaani mtu fulani hivi akifunga Yanga yeye anahisi ndo kamaliza mpira. Mwisho wa siku anaiponza hadi timu yenyewe. Maanake hawa sisi sio kuwafunga nne. Sisi tunawafungaga moja, mbili, tunalizika. Sababu huyu watu, yani tumwage jasho la goli nne kwa sababu gani? Ana nini cha mpaka sisi tumwage jasho la goli nne? Lakini tunalimwaga kwa sababu kuna mtoto amemleta na mtoto kauponza. Kwa hata ile nyimbo ile ya mtoto kauponza, mtoto kauponza ilikuwa inawahusu wao. Yaani yule bwana aliuimba maalum kwa ajili yao.
Bwana, unamsikia Godi anachokidai?
Mimi goli nimemsikia lakini sijamuelewa.
Wewe kanielewa, kodi ngumu.
Nimemsikia lakini sijamuelewa anachokizungumza.
Yaani huyu namrudia tena anielewe.
Yeah.
Kwenye maisha yake ya Azam FC, mimi kumwaga jasho la kumfunga goli nyingi huo muda sina.
Yeah.
Mimi nikimfunga moja mbili sio story mtaani mpaka nianze kuhangaika kufunga migoli mingi. Migoli mingi wa kumkandika ni huyu. Yaani huyu ukimkandika chuma nyingi una swala tano, lakini kama umeswali nne basi inakuwa kama magharibi au ishai nne. Kauponza Faisali. Sasa shekhe akisikia isha swala la kaa nne anahisi kama kataniwa, kumbe watu wanataja rakaa tu.
Labda mimi huyu Faisal alivyofunga lile goli la kwanza wamechukia sana, sababu ni mchezaji ambaye anamchukia.
Kwani ni nani?
Mimi nakwambia ukweli, nisikilize nikwambie, Faisal kauponza kitu gani?
Yeye ni nani?
Faisal ni mchezaji wa Azam FC,
Hivi kutukatia miuno, kaja kutukatia miuno pale. Anafunga goli kaja kukatia miuno, anasema yeye hapa hatutoki.
amefunga goli lazima afurahie. Amefunga goli yeye ni mwamba, yeye ni mwamba.
Haya tumetoka tujatoka. Haya mwamba nani mwenye medali ya ubingwa nani?
Nani wewe katika nani?
Hata mwamba amechukua kombe. Nani kabeba kombe? Kombe lilikuwa uwanjani kati ya Faisali na wale wa Yanga.
Kombe la mbao, ile kombe la mbao, kombe la mbao, naam, lile kombe la mbao Zanzibar
Zanzibar na Zanzibar na Zanzibar na lambao. La CRDB.
umetufunga kutubahatisha penalti, kombe hazina mwenyewe.
Lambao.
Penalti hazina mwenyewe umetufunga kutubahatisha.
Nalo lambao.
Lile kombe la mbao, hasa kwa taarifa yako mimi nakupa Godi, ule ni mtego.
CRDB nalo ametengeneza mbao. Sasa tunaona mikwala yao.
Ule ni mtego.
Yaani kwa kutumia mikwala hawa.
Ule ni mtego.
Wao mikwala.
Thubutu ya kanyage ule mtego.
Upi huo?
Usijue kwamba tumefungwa 4 juzi kwa makosa ya wachezaji wangu beki kwa kuto kuelewana vizuri ndani ya dakika 30 kipindi cha kwanza. Usitarajie kwamba Azamu ni mbovu. Azamu sio mbovu. Azamu ni nzuri kuliko Simba na Yanga. Sina kwa ukweli, kuliko
Azamu ni nzuri
Kuliko Simba.
Simba na Yanga.
Mwana Simba yupo.
Simba.
Yaani Azamu ni nzuri kuliko Simba na Yanga.
Mwana Simba. Mwana Simba unasikia huko lakini
Azamu ni nzuri kuliko Simba.
Nimemsikia ndugu yangu anasema Azamu ni nzuri
mwana
Kuliko Simba.
kuliko Simba na Yanga.
kuliko Simba na Sawa.
Kuliko Simba.
Sasa
Hapo Yanga kata, kuliko Simba kwako.
Kuliko Simba.
mimi hoja yangu ndogo, tulikuwa kwenye michuano ya ngao ya jamii na Azamu ndio kamaliza nafasi ya pili kwenye ligi, sio? Tumeenda katika michuano ya ngao ya jamii, lakini mtu aliyemaliza nafasi ya pili katika ligi kuu, sawa, yani ni yeye pamoja na Coast ambaye yeye amekwenda kuongoza kwa kufungwa magoli yeye na Coastal Union, kwa maana idadi nyingi ya magoli.
Hapo anasema huyu.
Si unanielewa eh? Yani yeye anasema yeye ni bora kuliko Simba, lakini ndio timu ambayo pia imeenda kuongoza kwa kufungwa magoli mengi, takriban magoli 6. Hesabu kule alishinda goli ngapi? Mechi ya kwanza 5-2.
5-2.
Chukua na 4 alizopigwa nani?
Fungwa 6.
Kafungwa goli ngapi?
6.
Simba amefungwa goli ngapi?
Labda nimwambie kitu kimoja.
Tunakwenda kwenye takwimu ya ngao, lete maiki kwanza hapa. Tunakwenda kwenye ngao, takwimu za ngao, si ndio?
Mwache mwana Simba huyu.
Tutoke kwenye ligi. Yaani maana yake ni kwamba tunakuja sasa, kama yeye ni bora kwenye ligi ya NBC,
Azam kafunga goli 6.
Msimu unakuja ni bora.
nakubali, sio? Kwa maana ya ligi ya msimu ulio, kwa maana ya ligi bodi,
Msimu ujao ni bora.
Umeona bi?
kwa maana ya ligi ya msimu uliofanya nini? Ulioisha, ili kwenda kufungua msimu mpya, sawa, 24 25 kuelekea ngao ya jamii, si ndio? Maana yake alitakiwa aendelee kumaintain ubora wake kwa kuonyesha kwamba mimi nimemaliza nafasi ya pili katika ligi, lakini nakuja huku, sawa, naendelea kuonyesha ubora wangu, lakini ndio miongoni mwa timu ambaye anakwenda Champions League, sijui si unanielewa eh? Anaenda Champions League, sawa, ndio maana yake anaenda kukutana na APR.
Champions League. Kimataifa hiyo.
Akitoka hapo maana yake anamsubiri kati ya Pyramid na timu kutoka Zanzibar, si
Pyramid.
Sema anakutana piramidi tu moja kwa moja.
unanielewa eh? Sasa maana yake angalia sasa, anakwenda kuruhusu goli 6, sio?
Lakini si unajua Azam anabadilika.
Sasa kubadilika, unatakiwa uanze kubadilika wapi? Itakiwa uwe na mwendelezo.
Siwe kujua kama watu
Yeye anasema bora, kwa hiyo mimi
Labda
kujua kama Azamu
nampa takwimu hizo, sawa, lakini mimi nimekwenda kucheza mechi zangu Mbili. Tukua timu nne, huwezi kukutana na timu zote katika kanuni hii ya ngao ya jamii. Huwezi kucheza timu zote. Yaani haiwezekani, haipo kwamba huwezi kucheza na timu zote ambazo unakutana. Ndio maana Yanga amecheza mechi ngapi? Kila mtu kacheza mechi mbili, Simba mechi mbili, Azam. Kwa hiyo usingeweza kwenda kucheza na timu zote tatu, lazima ucheze na timu mbili, kwa sababu moja inatoka, mbili zinakwenda. Kwa hiyo katika mechi zake alizocheza amekwenda kuruhusu goli 6. Kwa wewe na huyu ambaye mnashikana naye, maana matokeo alikuwaje?
Kati ya Azam alimfunga, tulimfunga Yanga chuma 2-1.
Mechi ya kwanza iliyofuata,
Mechi ya mwisho umesema Azam tulimfunga Yanga.
mechi zote mbili ilikuwaje?
Wewe
Tuligawana pointi.
Walinyang'anya?
mbona wapi?
Tuligawana pointi
Sasa ndio narudi nasema
Mechi zako mbili za mwisho za Yanga unaulizwa.
za kwenye ligi.
Yanga unazungumzia ligi.
Nisikize, kwenye ligi. Amesema za kwenye ligi.
Haya.
sikiliza basi.
Au
Mimi tunapokuja sasa, sawa? Yaani yeye aende akajitathmini. Maanake mimi nilitegemea kuiona Azam kwa maana ya kwamba amechukua nafasi ambayo mimi nilikuwa nayo. Ameshika nafasi ya ngapi? Ya pili. Huu ni msimu wake wa pili tangu 2000 na ngapi? Na 11 12 ndio anakwenda klabu bingwa. Sasa anatakiwa jitathmini kama amekwenda kuruhusu goli 6 ndani ya mechi mbili, inatakiwa jikae chini ajitathmini na kwenda katika michuano ambayo ni migumu, ambao kuna majianti akiwemo Simba aliyekuwa anacheza michuano hii, kaangalia namna alivyokuwa anachanga karakata zake. Sasa unanifikirisha unapoenda katika michuano hii, si ndio bwana? Umekwenda kucheza na huyo mwamba ambaye mnasema mnakwenda naye klabu bingwa, lakini kama unakwenda naye si mwamba mwenzio, ndio anakwenda naye klabu bingwa, lakini sasa arudi, inakuwaje wewe unakwenda kuruhusu idadi kubwa ya magoli?
Mwamba.
Si mimi nimekwenda kucheza na mtu ambaye anakwenda klabu bingwa, ambaye mimi nakwenda wapi? Shirikisho. Anatakiwa apime hapo. Mimi nakwenda shirikisho, lakini nimekwenda kucheza na bingwa ambaye ni bingwa wa NBC 23, 23, 24 ambaye ni Yanga.
23, 24.
No doubt nakubali Yanga ni bingwa, lakini njoo ukachukue matokeo ya Yanga na Simba upime, alafu njoo uchukue matokeo ya Yanga na Azam. Hapo ndipo nakuja kupata nini? Utofauti. Kwa maana hao wawili wanakwenda klabu bingwa. Simba anakuja anakwenda shirikisho, anakwenda kubatwa na Yanga, anakwenda kufunga goli. Lakini pili, unarudi pia, unatakiwa urudi pia uangalie. Nimeshakutana na Simba sasa ndani ya msimu huu mara ngapi? Unanielewa? Nimekutana na Simba ndani ya misimu ndani mara tatu katika hii 23, 24. Sawa, kanifunga goli 5, nimekubali. Kaja kanifunga goli ngapi? Goli 2. Twende hapo, unaona si idadi zinapungua, si zinaongezeka, utapiga hesabu. Nimekwenda kukutana naye mara ya tatu kwenye ngao ya jamii, matokeo yamekuwaje? Kanifunga idadi ngapi? Kwa hiyo tunakwenda, maana yake Simba kuna sehemu sasa anafanya nini? Anatoka. Sawa, alipo hayo nisikilize basi.
Simba
Kuna sehemu Simba amefanya nini? Ametoka, na Yanga wenyewe wanajua kwamba huyu mwamba kuna sehemu sasa ambapo mimi anatoka. Si unanielewa?
Wewe una noti lakini narudi kwa noti
Si unanielewa mimi nakuja sawa? Kwa maana idadi ya magoli yanakwenda kunifunga.
Punguza.
Tukirudi no doubt Yanga wana timu ambao sasa kama wana timu tunakubali. Rudi miaka 20, rudi 2017 kwenda 18 ndani ya misimu mingapi?
Mimi siwezi kupiga makofi.
Ndani ya misimu minne. Godi weka mfukoni hiyo,
Mimi siwezi
mfukoni. Mfuko huu hapa chini. Sawa. Sasa tukirudi 18, 2017, 18 mpaka kuja na 21, Simba alichukua mataji mangapi? Manne ya NBC, sio? Mnanielewa? Sasa tukirudi, maana yake sasa kuna kitu najifunza. Nisikilize kwanza. Nisikilize. Lakini wakati huo Yanga alikuwa anajitafuta.